Imetuchukua muda kidogo kutoka ofisini kwetu mpaka kufika hapa. Hii ni Tabata Mawenzi, na hivi leo tunayo exclusive interview pamoja na Dr. Manyaunyau. Wengi wanamfahamu kupitia kazi zake, lakini wapo ambao wamefaidika kutokana na huduma zake mbalimbali alizokuwa anazitoa. Karibuni tu alikuwepo nje ya nchi. Kuna maswali mengi sana kuhusiana maisha yake, historia yake kidogo, kazi zake na ambayo yanaendelea kutokana na anachokifanya. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe, nyuma ya kamera yuko David Finison. Twende nyumbani kwake, na hapa ni mpaka home ambapo kazini kwake na anapokaa Dr. Manyaunyau. Karibu. Kwa mengi sana ambayo unahitaji kuyafahamu mtazamaji. Mimi jukumu langu ni moja tu, kukusogezea taarifa zilipokuwepo. Sasa hapa ndo nyumbani kabisa kwa Dr. Manyaunyau na hata ofisi yake mwenyewe alitudokeza iko hapa. Kuna mengi sana, karibu usitoke na ungana nami katika exclusive interview hii. Naam, mtazamaji wa Mwanahabari Digital, kama nilivyokuahidi kwamba sisi tutakuletea exclusive nzuri kabisa ili uweze basi kumjua kama ulikuwa unamuona Dr. Manyaunyau. Karibu sana na niko naye hapa bwana, nipo Kilingeni.
Mambo ni aje.
Shwari, karibu sana.
Naona nikaribisha mimi baba, nikukaribishe wewe umeingia hapa.
Mimi nakukaribisha kwa watazamaji.
Alafu umekaa kwenye kiti cha wafalume hapa.
Bwana, hapa nimekaa lakini natetemeka.
Aya. Hapo yani hapo ukiondoka hapo mikosi yote umeiacha hapo.
Uzuri umenipa ruhusa.
Yaani unaondoka na baraka tu leo hapo. Yaani ukifika kule mambo oya oya tu yani.
Mimi nashukuru sana. Manyaunyau, tuna mengi ya kuzungumza na una vitu vingi sana au hasa kuhusiana na kazi yako na maisha yako binafsi.
Ndio.
Punde hivi ulikuwa nje ya nchi.
Ya, nilikuwa nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kufanya mambo ya matibabu haya haya. Kwa hiyo nimerudi nje ya nchi, lakini pia sitokaa sana, suni nitasafiri tena nje ya nchi kwa sababu najaribu kutanua wigo. Natanua wigo. Unajua Tanzania nimeshafanya sana, kwa hiyo naamua kuongeza wigo, yani sehemu zingine ili watu wapate huduma.
Mambo kimataifa yanaenda. Kuna mtu mmoja alisema ulisafiri na nyau kwenye ndege wakati unaenda Uingereza.
Nilikuwa Marekani.
Marekani, eh?
Ya, nilikuwa Marekani kwa sasa hivi hapa nikitoka nitaenda Uingereza. Kwa hiyo nyau sikusafiri naye. Ya kule mara nyingi tunapokwenda kama tuna kiu huwa tunasafiri tuna damu kadhaa kwenye zile chupa. Kule tu nilisafiri na mavibuyu yangu. Ya ndo nilikwenda nayo kwa ajili ya kuwakilisha utamaduni.
Sawa, tuanzie hapo sasa, kwa sababu wengine tu wanasikia Dr. Manyaunyau na wanapata stori zako kwa watu wengine.
Ndio.
Tuanzie hapa, jina la Dr. Manyaunyau lilitokea wapi na historia yako kwa ufupi mpaka ukaanza kufanya hizi kazi?
Jina la Dr. Manyaunyau hili ni jina kwa sababu katika familia zetu mara nyingi hata mzee alionipa hizi taaluma yeye alikuwa mara nyingi sana akitumia nyau. Kwa hiyo na mimi wakati nimekabidhiwa hii nilikabidhiwa nyau au paka. Kwa hiyo kwa sababu napokuwa natumia yule paka, kwa hiyo watu ndo basi Manyaunyau, Manyaunyau ndo likaanzia hapo. Ya, lakini jina langu halisi mimi naitwa Jongo Salum.
Wakati unapokea hii taaluma, yani changamoto gani ambazo ulizipata? Ilikuwa ni rahisi sana wewe kwa sababu naamini kwamba ilikuwa tayari ushaanza kuishi, usha experience maisha ya kawaida kabisa, sio ya utaalamu ule uliokuwepo nao. Kuchange maisha yako na kuja huku ilikuchukua, ilikuwaje?
Kwa kweli hizi kazi ni ngumu, na hata wakati naingia kwenye hizi kazi alikuwa jambo jepesi sana, kwa sababu hata mzee alijitahidi sana kuniingiza kidogo kidogo, lakini wakati nakabidhiwa nilikabidhiwa katika mazingira magumu na tabu ambayo nilikuwa nimeipata mwanzoni. Unajua hizi kazi zetu unapokuwa bado mchanga lazima kuna majaribu ambayo tunakuwa tunapitia kwenye hizi kazi zetu. Kwa hiyo nilipitia majaribu mengi sana kabla yeye mzee kufariki wakati yupo. Kwa hiyo alikuwa akijitahidi sana kuniweka sawa na kunipa moyo. Lakini kazi za uganga si kazi za utani utani, ni kazi ngumu mno. Yeah.
Sawa. Nyau ambao unawatumia katika kazi zako hizi ni paka hawa ambao sisi tunawaona, kwa sababu kuna maswali mengi sana. Nakumbuka nikijaribu kujikumbuka mimi mwenyewe wakati unafanya hizi kazi zako na wakati unachipukia kwa kasi, nilikuwa naogopa hata nyau, nilikuwa nadhani kila nyau ana kitu ndani. Nyau hawa inakuwa kuna siri gani?
Nyau ni hawa hawa, kwa sababu mara nyingi sana mimi napokwenda mtaani huwaga siwachaji watu gharama, kwa sababu kuna watu wengine wananiita kwenye mitaa yao, labda kuna mavitu mabaya ambao wanahitaji mimi niwasafishie. Kwa hiyo gharama zao wao kubwa ni kuandaa wale nyau.
Kwa hiyo wale nyau wanakuwa wa mtaani kwao, wao ambao wanawafahamu, kwa sababu wakiniletea paka.
Kwamba wewe ukipita maeneo yangu mimi nyau wangu nimfungie.
Sasa kama unataka mambo mazuri inabidi unipe. Ya, kama unataka mambo mazuri inabidi unipe nyau wako.
Sasa tuendelee.
Sasa ukishanipa wale, mimi sasa ndo naanza ziara ya kwenda kufagia fagia sasa mtaani mle. Ya.
Na ile damu waga na kuongezea nini?
Ya damu mimi huwa inanipa nguvu. Yaani kile ndo chakula maruani wangu ndo anapenda ile. Kwa hiyo wakishapiga ile damu ndo wanapanda. Kwa hiyo kuna wengine wao paka wachomewe udi, wengine paka wachomewe ubani. Mimi nikishakula tu ile, hata kama kulikuwa sehemu kuna kitu cha aina gani, basi lazima siku hiyo kitangoka tu. Yeah.
Hatari. Yaani maswali ambayo wanajiuliza watu. Anayekunywa ile damu pale ni daktari mwenyewe au ni wenyewe hao?
Wenyewe wa maruani wangu ndo wanaokunywa. Mimi mwenyewe hata nikiwa nimetoka nje ya kazi nikiangaliaga zile watu ambao wamerekodi, huwa siamini kwamba ni kweli mimi yule nyau nilikuwa namuweka hapa mdomoni mwangu. Kwa hiyo pale inakuwa sio mimi. Yeah. Na ndio maana kabla sijaanza, kitu cha kwanza huwa nafanyaga tambiko. Napiga kwanza hizi nyanga, naimba nyimbo zile, nikishapiga tambiko lile, mzuka ukishapanda sasa ndio anaanza kuliwa. Lakini hivi hivi siwezi. Yeah.
Daktari, umefanya matukio mengi sana. Na matukio ambayo yamekupa majina makubwa, na kuna tukio moja ambalo ulifanya nakumbuka, ulitoa tego. Yaani watu waligandiana, nafikiri mwanaume alimwekea tego mwanamke akawakandiana, ukaenda ukalitoa lile tego. Hii inakuwaje kwa experience ya kazi yako na nikuchukua ugumu gani?
Unajua mtu bwana, kazi ikishakuwa ya kwako, vitu kama hivyo yani kwako vinakuwa sio vigumu. Kwa hiyo kwa experience niliyokuwa nayo mimi, kama hayo matego kuyatoa na watu kuwatega ni vitu ambavyo tunavifanya sisi wenyewe wataalamu, kwa sababu hata huyo aliyenasiana manake alikwenda kwa mtaalamu, kwa sababu hata kuna watu wanakuja hapa kwa ajili ya kulinda ndoa zao, manake kuweka hayo matego. Kwa hiyo unaweza yani kulitoa kwako, unaweza kulifanya na unaweza kuliondoa. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa uzoefu wangu, alikuwa kitu yani kizito, kitu ambacho nimeweza kusema kizito ambacho nilikutana nacho miaka ya nyuma sana sana, ilikuwa kipindi kile cha Popo Bawa. Sio kama ulikuwa na umri gani, ulikuwa unamsikia sikia.
Kuja kwenye swali langu la msingi kwenye hii kazi yako.
Kwa hiyo ile ndio kazi ilikuwaga ngumu sana kumsafisha yule Popo Bawa. Mpaka leo hii umeona mji umetulia.
Nafikiri story ya Popo Bawa tunaifahamu sana, na ni moja kati ya story ambazo ilitufanya tulale na suruali mbili mbili. Yeah, hata David Finson hapa nyuma ya kamera nakumbuka yeye alienda kununua vijinzi vile ili alale tu vizuri kwa ajili ya story za Popo Bawa.
Ilikuwa hatari.
Usichokifahamu kwamba Dr. Manyaunyau ndo ambaye alipoteza zile skendo, lakini pia tunataka tufahamu mzizi Popo Bawa alitokea wapi na ilikuwaje mpaka ukaweza kumuondoa kabisa na ile skendo ikapotea na watu tukakaa kwa uhuru zaidi. Ulichukua
Bwana Popo Bawa yule alitokea kwenye visiwani huko Zanzibar huko. Kule Zanzibar ndo alipokuwa ametokea. Kwa sasa kule unajua tena baada alitokea kule yule akawa anatembea kila sehemu. Ni mtu tu ambaye mshenzi tu, aliamua tu kutengeneza ili mradi tu amshe amshe. Avitoka zake huko akaenda Kisiju pwani huko. Kisiju akaja zake Mkuranga, Mkuranga akaja akadondokea huko. Kwa hiyo sasa baadaye sasa watu ile taharuki na nini, basi mimi kuitwa nikaenda kuunguruma naye Kisiju, wakati upo Kisiju huko. Huko ndo niliweza kukimbizana kimbizana naye huko, kwa sababu alikuwa akifanya matukio yake anarudi zake kule. Unaona bwana. Sasa kwa sababu alikuwa na database yake sehemu ambayo yeye ndo anapopenda kufikia, akishamaliza mambo yake anakwenda pale. Basi nilivyokwenda pale likafanywa matambiko na nini, likakamatwa, likatelekezwa huko. Mji ukawa sasa umetulia kimya.
na kimsingi kwa nini alikuwa anafanya yale mabalaa? Kwa sababu ilikuwa ni kama raha maisha.
Ni visasi tu, yule mtu alichukuliwa, kuna mambo yake kidogo. Yule mtu alikuwa na aliotengeneza yule alipigiwa mke wake. Unaona, kwa sasa akaona yeye hasira zake, akaona basi ngoja niwaonyesheni kwamba mimi ni mjuzi. Ya, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alikuwa ni mtaalamu wa kuundaunda. Na sio kwamba anaunda tu labda Popo Bawa, yani yeye ni mtaalamu mzee wa kutengeneza haya madudu. Kwa hiyo akaona basi ngoja kidogo na mimi nilipize kisasi, ndo akaliachia lile ngoma. Na lilikuwa lengo zaidi liende kwa yule aliyefanya kile. Sasa lile dudu yeye alishindwa kulipa maelekezo vizuri. Unajua haya madudu mara nyingi unapoyachukua unatakiwa ufate maelekezo yake, yani uwape maelekezo yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo ukikosea kidogo yale yanafuata yayo yenyewe. Kwa hiyo yule alivyokosea basi ile likawa linaunguruma tu, likawa sasa linakwenda tu kila sehemu, Likawa linahangaika. Yeah.
Kwa hiyo umelimaliza kabisa au umelituliza?
Lile limeisha. Wewe sasa hivi mwaka karibu unaenda wa 10 bwana, kimya, hamna tena kusikia sikia hivyo vitu, nafikiri mchezo. Watu walikuwa wanalala nje, sasa hivi watu wanalala ndani. Yeah.
Katika ile unahitaji hata tuzo unajua, kwa sababu ilikuwa jambo la kitaifa lile mdogo.
Ni sana kabisa.
Sawa, umefanya kazi nyingi sana na tukizielezea hapa tunaweza tukatumia kipindi kama kizima kuweza kuzizungumzia kazi zako nzuri ambazo umezifanya.
Ndio.
Kuna hii pia ya wachawi kuanguka.
Ndio.
Wachawi huwaga wanaanguka mtaani huku, tunasema kwamba kapita sehemu ngumu, kaanguka, ama kuna sehemu hivyo, inasemekana ni hivyo. Mara nyingi wale wachawi ambao unaenda kuwanyoaga wale daktari, inakuwaje hapa nayo?
Mimi mara nyingi huwaga siwaangushi. Mimi mara nyingi kitu ambacho nachokitumia ni kutumia kioo changu hiki na huu mwinga wangu. Huu una dawa maalum ambazo zimewekwa, na haswa tunapokwenda kwenye zile shughuli zetu huwa tunauongeza nguvu. Huu ukishapita zile sehemu za watu wabaya, sawa, ukishapiga zile nyanga, kwa sababu kuna nyimbo ambazo huwa tunaimba za matambiko, na zile nyimbo za matambiko wachawi wakizisikia huwa zinawaita. Sasa kama wakishasegea kwenye lile duara ambalo mimi nimezungusha unga, nikishamwangalia hapa kwenye kioo nikimuona huyu sio, huwa nampa huu ashike, naambia njoo. Akishakuja nampa umwinga ashike. Huu kwa mtu mbaya yoyote akishashika, yeye mwenyewe anaanza kuongoza, anafanya namna hivi, anapita, anakwenda hadi sehemu halisi ambayo yeye ameficha vitu vyake. Kwa hiyo tukishafika pale tunavichukua vile vitu. Tukishavichukua vile vitu, tuna kitu kingine tunampa dawa, tunampa kuna usembe maalum. Tukishampa ule usembe, yeye anaanza kulopoka, alifanya matukio wapi, sehemu gani, mwaka gani, kama alishakula nyama za watu, alikula nyama za watu kwa kipindi gani na nini. Kwa hiyo baada ya hapo manake tunamtoa zile nywele. Tukishamtoa zile nywele tunampa viapo sasa, ili manake asirudie tena. Manake akiendelea kurudia kufanya vile vitendo, manake atapoteza maisha. Kwa hiyo tunakuwa tunawatoa kwa staili hizo. Kwa hiyo tunapoitwa mtaani, huwa tunapita nyumba hadi nyumba, tunakagua. Kwa hiyo tukiona nyumba na madude mabaya, tunaingia, tunayatoa, tunamtafuta na muhusika, tunamsafisha, tunamuelekeza bana, haya mambo sasa hivi tena achana nayo. Sasa kwa wale wabishi ambao wanaendeleaga kufanya hivi vitu, huaga mara nyingi hawadumu, wanapoteza tu maisha. Ya, kwa hiyo kama mfano hawa wanaodondoka, nini, wale mtu amekuja anataka zindiko. Anataka zindiko labda kuwajua wale watu ambao wanaingiaga usiku, kwa sababu wachawi mara nyingi watu wengine tunapokuwa tumelala huwa wanakuja kututembelea, na wanapokuja kututembelea wanakuja kwa staili nyingi. Kuna wachawi wengine huwa wanatumia mapanya, hawa panya unawaona wewe hao. Wanatumia panya, wengine wanatumia mijusi. Kuna nyumba ambazo unaweza kukuta kuna mijusi imekaa, kila unapoifukuza kuna senta moja hiyo kila siku lazima wakae, kwa sababu nao huwa wanawatumia.
Mijusi guruguja
Yani walinakaa tu maeneo kazi yake, yani mjusi unamwangalia na yeye linakuangalia namna hivi.
wengine mpaka chooni tunakutana nao.
Sio kwamba namna gani, huwa wanawatumia. Weka sumu unazozijua wewe, panya weka sumu za panya unazozijua wewe. Sasa unakuta wakati mwingine ndio huwa tunawaekea yale mazindiko. Tukishaweka sasa yale, kwanza wanaanza kupuputika, kama ni mijusi wanapuputika, kama ni panya wanapuputika. Sasa kuna vile vitu ambavyo huwa vinakuja usiku wakiwa wanaruka, wanakatiza. Kwa hiyo wakikatiza pale vibaya wanakutana nayo hiyo. Japo sasa hivi sasa hizi fani zetu nazo pia zimeingiliwa, hata kwenye baadhi ya makanisa sasa hivi tunawaona nao. Baada wao sasa watumie dawa reality, waweze kuwanasisha wachawi. Sasa wao wanawapanga wachawi, mwisho wa siku kama ulivyoona hata juzi juzi kwenye vyombo vya habari, sijui kanisa gani, mchungaji kampanga mtu sijui adondoke na nini. Sasa hizi ni kazi za watu. Nayo pia wabaki watu kwenye kazi zao. Sasa ukiingilia hivi vitu vina wenyewe, mchawi huwa hapangwi kwa sababu wachawi wapo. Sasa watu wengine zile nguvu za kuwakamata wachawi hawana, ndo mwisho wa siku wanatumia maigizo. Sasa vitu ambavyo pia wanatuharibia hizi kazi nazo ya.
Sawa. Kwenye maisha ya kawaida sasa inaonekana una vita kubwa sana, kwa sababu kazi zako nyingi unajitoa. Unajitoa na zinagusa jamii moja kwa moja. Unawaharibia watu Dr. Manyaunyau.
Ya.
Unawezaje kuishi?
Kuwaharibia watu vipi?
Mambo unayoyafanya manake unaenda kama hivyo, unatoa chawi kama hiyo issue ya popo bawa.
Okay.
Yaani unawezaje kujilinda na kuwa comfortable na maisha yako?
Ili mnajua, najua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hizi kazi ni ngumu, na hata wachawi sio kwamba humu mwetu hawafiki, wanafika sana na tunapambana nao. Mimi hii nyumba yangu huko juu kuna mawe kibao huko juu ya bati, wanapiga mawe kila kukicha kwa sababu hawataki hizi shughuli za kuwasaidia watu. Anaweza akaja mtu hapa saa hizi, ukishatoka hapa wanakuja, oh, kwa nini yule mtu amekuja hapa, amekupa shilingi ngapi? Wanakushawishi ili uchukue chochote kitu ili yule mtu aendelee kumuumiza. Sasa mimi kwa sababu huaga na nakuaga na vipinga hivyo vitu, kwa mwisho wa siku ndio unakutana na vita sasa, mara wamepiga mabati huko, mara yani inakuwa ni fujo. Wakati mwingine hata wewe mwenyewe unatandikwa vitu kidogo, ukitandikwa basi unajiaguagua hapo, maisha yanaendelea. Ya, kwa hiyo hivi vitu ni vita, lakini sasa tutafanyaje? Na ndio majukumu ambayo tumeyakubali kuyapokea.
Na wewe pia uko vizuri.
Ya, lazima hivi
Kwa ndugu yangu kama na ndugu yangu mmoja anaitwa Edo, angekuwa kashaacha, yeye mjanja mjanja sana.
hivi.
Sababu wewe uko vizuri, naona ndo maana uko comfortable.
Yeah.
Sawa, mafanikio ambayo umeyapata kutokana na hii kazi yako, mengine umejaribu kutuonyesha mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri ile clip baada ya kurudi Tanzania ulituonyesha apartment. Kuna watu pia wanasema kwamba dokta ananunuliwa na analelewa, kuna jimama linamnunulia magari. Nafikiri umekutana nayo hiyo.
Yeah.
Tuanzie kwanza hapa kwenye mafanikio ambayo umeyapata mpaka sasa hivi, kwa sababu tumekuta ofisi yako sio haba. Yaani je, una hekalu bwana, una hekalu dokta.
Mashallah.
Lakini pia kuna magari unatuonyesha, ingawa kuna maneno mengine yanazungumziwa kama hayo ambayo tumesema. Mafanikio gani makubwa?
Mimi bwana, uzuri wenyewe mimi ni mtafutaji, licha ya uganga mimi ni mfanya biashara, kwa sababu tangia zamani utotoni kwangu ni mtu ambaye nilikuwa nikijishughulisha na shughuli zangu ndogo ndogo. Kwa hiyo hata napokuwa katika hizi fani sipo sana, hata maendeleo ambayo mimi nayafanya siyafanyi tu kwa sababu ya pesa ya uganga, nayafanya kwa sababu ya pesa ya mitaji yangu ambayo mimi nilishakuaga nayo na nilikuwa nikifanya. Na maendeleo nashukuru Mungu kwa sababu hata unapokuwa mganga unajua kuna watu wanakuja humu, wengine wanataka utajiri, wengine wanataka kuwa na maisha mazuri, yani nyota na nini. Sasa wewe mwenyewe unatakiwa hata hizo dawa za nyota za kumpa mtu mafanikio, je, wewe mwenyewe una mafanikio? Unaona? Kwa hiyo mimi pia kitu kingine cha kwanza ninachokifanya, kwanza kama nina dawa zozote za nyota huwa naoga mwenyewe. Nafanya testi niangalie. Unaona? Nikiona okay, mbona mimi mambo yangu yanakwenda vizuri. Sawa, kwa sababu hata kuna waganga wengi sana. Hakuna mganga ambao hapendi maendeleo na ndio maana anachaji watu pia gharama. Lakini wao wenyewe ukiwakuta maisha yao yako duni. Yako duni ni kwa sababu uwezo wa kujisafisha zile nyota hawana. Sawa, hakuna ile wewe mganga maskini, waganga wae porini, hakunaga hivyo vitu.
Mganga yuko porini huko, banda kimechoka, kinataka hata kudondoka.
Hayo ni mawazo. Ndio maana sasa hivi hata tukiwa kwenye mitandao unasikia waganga siku hizi wapo kwenye mitandao. Hapana. Kipindi cha zamani mitandao ilikuwa hakuna. Sasa hivi mitandao iko, ndio maana mambo ya tiama sasa hivi utandawazi, watu wanataka kuona kitu gani unafanya. Kwa hiyo kitu cha nyota mimi huwaga najisafisha mwenyewe, na ndio maana nimepata maendeleo mazuri kwa sababu kila ninachokifanya kwangu mimi ni pesa.